Nimetokea mtaa wa Mtakuja. Nimesimama kumshukuru Mungu kupitia ibada ya wiki ile iliyopita. Baba wakati anaomba hapa akiwa ameshikilia kisu, yaani panasikia kwenye tumbo langu kama kuna wembe unapita unakatakata sehemu za utumbo. Yaani nilitoka mahali hapa tumbo likiwa limejaa gesi afu lina maumivu. Nilipofika nyumbani, tumbo lilinisumbua sana, nilikuwa nimejisikia kwenda haja kubwa. Nilipofika haja kubwa, wakati nachuma kujisaidia nilisikia kama upepo unatoka ndani ya tumbo langu. Ile hali ya maumivu ikawa imetoweka, namshukuru Mungu. Na pia kupitia ibada hiyo hiyo, wakati baba akiomba kwamba lazima malango yako yafunguke, kila waliofunga malango lazima yafunguliwe. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nikipata hela kwa wiki, nilikuwa na uhakika wa kupata shilingi 80,000, 100,000, lakini nilikuwa sioni hata inaenda wapi. Nikiipata tu napukutika, naambulia tu labda kuwanunulia watoto chakula. Namshukuru Mungu kwa sasa yale ambayo niliyokuwa siyawezi ninayaweza. Namshukuru Mungu wa urejesho.